Maisha yako ya kiutume ndani ya ile kwaya ya wakubwa Mtakatifu Cecilia yalikuwa mepesi au marahisi kiasi gani? Kwa sababu wewe ndio umefika pale ni mdogo, lakini umeanza kutunga na nini. Mtu anaweza akafurahi tu leo, akafurahi mbele yako, lakini baadaye akatoka akasema, "Ah, dogo anazingua huyu." Kwako wewe ilikuwaje?
Maisha yale yalikuwa ni mepesi kwa sababu baba enzi hizo baba alikuwa katibu wa parokia
Mm. Okay.
na alikuwa anaipenda kwa nyumbani kwa kuna ushabiki kidogo.
Mm.
Baba anaipenda, yes, baba anapenda kwaya Mtakatifu Cecilia, mama anapenda kwaya ya Maria Mama wa Mungu.
Kwenye familia. Ambayo ndo wanaimba na yeye.
No, mama alikuwa aimbi, alikuwa ni mpenzi wa kuimba, lakini ye mkereketo wa kwaya akiwepo nini atachia hapo na kwaya iimbe vizuri.
Ah, okay. Ah, mkereketwa tu. Mm. Ako kipindi hicho anasafiri akwenda kama mwanakwaya mpaka unaimba wimbo wa Tanzania Tanzania.
No, alikuwa sio mwanakwaya.
Ah, okay.
Basi kwa hiyo mama ule ushindani kwaona hata kwaya Mtakatifu Cecilia walikuwa wanajua mzee Shayo yule mtu wetu yule anatupush sana, anatupenda.
Mm. Mm.
Mke wake ni kwaya ya Maria, anaipenda sana.
Mm.
Kwa hiyo ni kama ndani kwa kuna ushindani, lakini ushindani mzuri. Leo umeona kwaya yangu imefanya vizuri.
Mm. Mm. Fanya vizuri leo.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo hata Cecilia nilivyojiunga waliniona kama mtoto wao. Yes. Kwa hiyo walinichukulia kama mtoto wao. So hata wanafika hawakubeza kama huyu atawezaje.
Mm.
No.
Mm.
Huyu kweli mtoto wetu ataweza kwa hichi kitu. Lakini walivyoona nimeweza walikipokea vizuri sana.
Mm. Mm.
Na baadaye walikuja kuwa kati ya walimu ambao performance haiendi jukwani ama nyimbo haifundishwi mpaka Mwalimu Shayo aipitie.
Mm. Mm. Ah.
Yes. Wakanipa sasa ule yes.
Mm.